Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, ni wakati tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize bana ameamua kuja kumjibu Kajala baada ya kuandika caption ndefu sana ambayo inawalenga wanaume ambao kazi yao ni kumsema Kajala kwenye mahusiano yake, na watu wengi wakatafasiri atakuwa ni Juma Lokole pamoja na Mwijaku, kwa sababu Mwijaku inaonekana ni mtu ambaye anapenda sana kuongelea mahusiano ya kwake Kajala pamoja na Harmonize, kwamba Harmonize aitembea na Kajala pamoja na Paula, lakini bado wanarudiana vitu kama vile. Mwijaku anasema kwamba hizo ni laana, vitu hivi kama vile. Juma Lokole pia ni mtu ambaye anamuongelea Kajala kwamba amekosea sana, alikosea sana kurudiana na Harmonize, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Kajala kama ameandika caption ndefu sana hapa ambayo inaonyesha kabisa kwamba anachukizwa na hicho kitu ambacho wanakifanya hao wanaume. Mwanaume mzima unakuwa unafuatilia mwanamke kwa sababu tu anapendwa, kwa sababu tu yeye anajaliwa na mpenzi wake, anaimbiwa nyimbo, alafu wewe unakuwa unaumia. Kwa hiyo Harmonize baada ya kumuona mpenzi wake Kajala kaandika ujumbe ule, kaposti hiyo video akiwa wako kwenye ndinga na Harmonize wakisikiliza track namba 4 ambayo inaenda kwa jina la Wote kutoka kwenye album kwake Harmonize.
Stori za mapenzi, mfano wa kwanza ni wewe, hadi marafiki zangu wananicheka, mimi najionea vibweka, hatuna kikundule, wanachotaka tuachane usurure, mengi na mengine na mimi nimefanya, siwezi danganya moyo au tunze asali ugawanya.
Kajala aliandika na kusema kwamba naomba niulize swali, hivi inakuwaje mwanaume unamwonea wivu mwanamke kisa anapendwa au ameimbiwa wimbo na mwanaume wake? Huo ni ukorofi, na hii ipo kibongobongo sana, ndio ipo sana. Akasema haya bana, poa. Harmonize hakukaa pembeni, akasema kwamba okay, kwa sababu leo umeongea, acha na mimi niongee, kwa sababu umeongea na umeshaliona linakukela, basi na mimi acha nikuongezee kidogo ujazo kwa wale watu ambao wanakuchukia, kina Mwijaku, kina Juma Lokole na wengine wote ambao ni wanaume lakini wanampenda kufuatilia Kajala Masanja. Ikabidi andike caption ndefu sana hapa ambayo inaenda Juma Lokole, Harmonize asema kwamba usiwachukie, moja deka, mbili nitaubeba. Kwa hiyo yeye alichokifanya Harmonize amemwambia kwamba don't mind them, usiwachukie, usiwachukie mpenzi wangu. Namba 1 ni deka, namba 2 nitaubeba, namba 3 mtaje, akasema kwamba namba 4 you, namba 5 utanikumbuka, namba 6 wote, namba 7 vibaya, namba 8 Miss Bantu, all of them are hit, ndio maana makelele ni mengi. Anyway, for more songs then we make the Boss Lady album December. Kwa anasema kwamba nyimbo zote hizi amemwimbia mwanadada huyu ambaye ni Kajala. Anasema usiwachukie, wanaumia kwa sababu wimbo namba 1 Deka ni ya kwako, namba 2 Nitaubeba ni ya kwako, namba 3 Mtaje ni ya kwako, namba 4 You ni ya kwako, namba 5 Utanikumbuka ni ya kwako, namba 6 Wote ni ya kwako, lakini namba 7 pia Vibaya ni ya kwako, namba 8 Miss Bantu. Zote nyimbo ni za kwako, afu zote ni hit song na nimekuimbia wewe na kusifia mpenzi wangu. Lazima apige makelele. Akasema anyway, kwa nyimbo nyingi zaidi, kuna nyimbo nyingine zaidi ambazo zinafanya vizuri, na akamwambia kwamba hivi December naenda kufanya album ya Boss Lady, maana yake anaenda kumwimbia Kajala album yote, anamwimbia Kajala. Huyo ni Harmonize. Anamwambia acha tu wachukie, acha umie, lakini wanafanya hivyo kwa sababu ninakujali na ninakupenda mpenzi wangu. Kwa huyu hapa akaja akasema kwamba, huyu akaja akasema kwamba alo alo, haya bana, mapenzi ni moto. Asema kwamba love this, don't mind them. Kwanza ile jiume Mwijaku, yani kama mama wa umbea. Asema kwamba Mbosso kayataka yote haya. Anasema kwamba haya bana Harmonize, tumekuelewa. Anasema kwamba hamna shida kabisa, ila punguza na sisi mashabiki zako nyimbo zingine. Okay, asema kwamba punguza nyimbo nyingine za Kajala tuimbie sisi mashabiki zako. Okay. Anasema tunaomba umpe mamdogo zawadi ya kabendi basi baba, tunataka mtoto. Hayo mengine ya kumwimbia yameshatosha. Kumwimbia mwimbia kumeshatosha. Unasema kwamba haya bana mzee baba, enjoy na penzi lako. Unasema kwamba basi sisemi kitu kwa Harmonize. Unasema kwamba Harmonize yeye, Mapenzi yamekutawala sana kuliko kazi, unashinda kabisa kuwa brand wasanii wako pamoja na lebo yako. Okay, tupo hao hao wanaokusifia, ipo siku wataanza kukusema vibaya na kukuponda. Ni swala la muda tu kaka, ipo siku moja utanikumbuka. Usema achia hiyo albamu ya Boss Lady. Harmonize yuko moto kwa muda mrefu jamaa, muda sio mrefu tutegemee kupata album kutoka kwa Harmonize nyingine ambayo kwa jina la Boss Lady ya kwake Kajala. Yani ameimbiwa Kajala nyimbo zote, kama kuna nyimbo 20 zote zinamwimbia Kajala, zinamsifia Kajala. Kama kuna nyimbo 5 basi zote ni Kajala, kama ni nyimbo 10 Kajala, hivyo. Unasema kwamba Harmonize na bado watakeleka mpaka watakeleka tena. Jeshi unajua aisee, na wanajua kwamba unajua, ndio maana wanaumia sana. Wasema Mbosso ameshakalishwa muda Boomplay, alafu mwache kupambanisha Kani na Tembo. Mbosso hana baya na mtu, ila ameshakalishwa Tembo milioni 25, Mbosso milioni 3. Kama unabisha nenda kaone. Okay, wanaongelea mambo ya Boomplay. Aunty Ezekiel akaweka emoji ya love hapa. Namuona Haji Manara akisema kwamba atakuwa anakutaka huyo mwanaume, no way. Anayekuchukia, anayekuongea vibaya atakuwa anakutaka tu huyo mwanaume. Huyu anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema kwamba jamani, Harmonize mimi namuelewa sana, kazi juu ya kazi, yani hataki kupoa wala kuboa, anagonga kazi mwanzo mwisho. Wanasema mbona umeandika vitu vyake vichache, huyo anaona wivu mpaka ukienda photoshoot anaumia sana. Huyo anasema kwamba tatizo ni uchafu mnaofanya wewe na kuzungukana na mwanao, yani mkizani ni sifa. Ndio maana mwanaume kama huyo anasimama kutetea upuuzi ambao mnaofanya. Kwa hiyo mimi sioni shida kabisa kama anakosea huyo mwanaume. Sasa manager kama manager, fanya kazi mama, yani umpulule mpaka abakishe hizo tuta tu mwilini. Piga pesa zote alafu sepe zako. Watu wengi wanaamini kwamba Kajala yupo after money kwa Harmonize, kwa hiyo akishapiga pesa anapita kushoto. Wasema hao wenye wivu wanaume, mwanaume kumwimbia mwanamke wake nyimbo ni washamba na wapenzi, ni washamba wapenzi mara nyingi wanafanyiana kila kitu. Sasa yeye anaumia nini jamani? Aache ujinga. Wasema ila dadangu Paula umemuona mama? Okay. Wasema kwamba wala hakuonee wivu mwaya, labda tu anasikitika jinsi mnavyomnyonya Harmonize. Huyo anasema kwamba mwandiko ni wa Harmonize kabisa huu, wala sio Kajala. Huyo anasema kwamba umeenda kwa Harmonize umeanza kutesa na walemavu wa jamani. Aha. Huyo anasema kwamba Kajala, hao wanaokuwa wanatamani wangekuwa wanawake, yani wanatamani wangekuwa ndio wameolewa na Harmonize. That's why wanakuonea wivu, lakini keep up move, wala usiweze kuangalia nyuma tena. Hizo ni baadhi ya komenti za watu kwa Kajala, na baada ya Harmonize kuja kumjibu na kusema kwamba acha waone wivu kwa sababu track zote zinafanya vizuri na nimekuimbia wewe, na Septemba kuna album ambayo inakuja ya kwako peke yako. Wewe sijui una maoni gani, wewe comment kwa section, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe.